Swala la kwanza ni swala la ardhi kwenye wilaya yetu, na sio sehemu moja, ni wilaya nzima. Swala la ardhi imekuwa nyeti kwa matakwa ya wananchi, wananchi wenyewe. Sasa hivi unajua maendeleo yanakuja, lakini ardhi bila kusimamiwa, watu wengine wanashindwa mahali pa kukaa. Kwa maana wewe umesoma, mimi sijasoma. Wewe unakuja na mtu unampa, unamuuzia. Kwa hiyo nawaomba vijiji vilikatwa go vipengele vipengele, kila kijiji kila kijiji. Tunaomba sasa hivi kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, viongozi wengine, vijiji hivi vipya viliokatwa vipate cheti. Kwa maana hii migogoro ni kubwa, hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, na hakuna anayeelewa.
Pia serikali kutoa vyeti vya wale watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, kwa sababu kwa kweli ni serikali ambayo haijawahi kutokea kwamba imekuwa kwamba kwa kule nyuma imekuwa ikipatikana kwa pesa 10,000, lakini tunashukuru pia serikali sasa hivi imetolewa kwa bure. Lakini pia imekuwa na changamoto sana kwa sababu kwa wale watoto, kwa wale wazazi ambao hawana NIDA na wale ambao pia ni wajane, na niombe tu kwamba kwa wale wajane pia taratibu pia ziwekwe, kwa sababu pamekuwepo na kwamba watu waliotangulia mbele za haki, kwa maana ya watu waliokwisha tangulia mbele za haki, sasa ni kwamba wale sasa hawapati, kwa sababu unakwenda unaambiwa mpaka na wazazi wote wawili. Sasa unakuta wakina mama wengine ni wajane. Kwa hiyo pia ni mheshimiwa, pia niombe hilo, tupate msaada kabisa ili wananchi hao pia wasiteseke, kwa sababu kimsingi ni wananchi, ni raia wema, ni Watanzania wazaliwa. Sasa kidogo pamekuwa tu na changamoto pia, hata huko nyuma palikuwa tu na changamoto ya kuitwa pia Wakenya, lakini pia kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo pia niombe tu mheshimiwa mkuu wa mkoa ili basi hao wananchi hao wapate ili waondokane pia na changamoto.
Nimesema vijiji vipimwe, vipewe hati zao za vijiji. Ili tunalichukua na tutaenda kulifanyia kazi, na Mheshimiwa DC amesikia, na sisi tutaenda mkoani, tutawatuma watu wa ardhi waje kufanya hiyo kazi ili mipaka ijulikane. Kuhusu vitambulisho vya NIDA, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili anza nalo. Hili ni mara ya pili nimekuja Ngorongoro, naambiwa hili swali. Nimewaambia watu wa NIDA walifanyie kazi, waje huku. Lakini ndugu zangu, lazima tukubaliane. Mimi nimefanya kazi mipakani. Nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma karibu miaka 6. Nimekuwa mkuu wa mkoa Kagera. Nimekuja Arusha. Mipakani ndugu zangu, tumechanganyika sana. Huo ndio ukweli. Tukisema mpakani hakuna mchanganyiko, tutakuwa tunadanganyana. Lakini kusema kwamba mpakani eti wamejaa Wakenya watupu, hiyo nayo sio kweli. Wako Watanzania, wako na Wakenya. Mkuu wa wilaya pale unao watu wa uhamiaji, na mimi nawaambia watu wa NIDA waje wakae na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, watambue kwa uhalali nani ni Mtanzania, nani ni Mkenya, bila kumnyanyasa mtu, bila kumnyima haki zake, bila upendeleo. Sawa? Na mkuu wa wilaya yupo hapa. Kwa hiyo mtashirikiana. Kama bado umeambiwa wewe ni Mkenya na wewe bado unasema hapana, mimi ni Mtanzania, endelea kuwa hivyo, na sisi tukija tena viongozi watatuambia. Lakini ukweli ni kwamba kama wewe sio raia huwezi kupewa kitambulisho. Lakini ukithibitika kwamba ni raia, kitambulisho utapata. Mwenyekiti, umekubali kwamba sasa hivi hali ya usalama ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Maafisa tarafa wapo, watendaji wapo, mgambo wapo, polisi wapo, wote tuwajibike. Lakini hawa peke yake hawatoshi. Kama nilivyosema mwanzo, tuwe tunatoa taarifa, kwa sababu hakuna mhalifu anatoka Kenya anaingia mpaka Njoroi alafu anapiga anaondoka. Lazima kuna mtu wa Njoroi anashirikiana naye tu. Ndio utaratibu wa wahalifu. Wahalifu kila wakati akija anapiga Njoroi, kabla hajatoka huko anakuwa na mtu wa Njoroi ambaye ameshirikiana naye kuchora ramani. Na nyinyi mnawajua hao wahalifu, mnaogopa kuwataja. Watajeni. Nimewapa namba yangu ya simu hapa, hata nitumie jina lake, sisi tutamfuatilia. Na hamna mtu atajua kama wewe ndio umenipa hiyo taarifa. Hakuna mtu atajua, tutamshughulikia sisi. Hatuwezi kuruhusu. Nchi yetu ni ya amani na utulivu. Haturuhusu mtu Kufanya uhalifu kwa watu wengine na kuwakosesha amani. Watu wa RITA tutawaambia ili zoezi la kutoa vyeti nalo walitizame kwa undani, na lazima wahusishe uhamiaji ili tuweze kujiridhisha.